Yanga wanataka sababu za msingi, kwa nini game iliahirishwa? Si ndio? Jibu hawatoi. Bodi hiyo inatoa tarehe tena ya mpira tena ufanyaje? Sio, unanielewa hapo? Yaani tupe kwanza sababu za msingi. Sawa? Tukishamaliza sababu za msingi, maana yake utaomba radhi mfansi, sawa bana? Utaomba radhi media Azam, msoma sijui. Utaomba radhi kwenye kila kitu, vyombo vya habari, media, beti, watu kusafiri kwenda wapi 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 wapi, kuwatoa ile hofu. Kiasi kwamba hata dabi ikipangwa, watu wanakuja tena. Watu wamepoteza viingilio vyao. Haya, wewe unataka dabi ichezwe tena, viingilio vya watu mmeshakula, si ndio? Si ndio? Au mlirudisha hela za watu? Walirudisha?
Kuna mtu aliandaa party na kuandaa kama tafrija wakati wa Ramadhani, ilikuwa inachezwa wakati wa Ramadhani ile, kwamba ameandaa futari na nini, gharama kibao, watu wengi wamefanya hivyo.
Ndio. Na yule mtu walimrudishia gharama zake. Mashabiki wengine ujue dabi ya Tanzania ndio dabi ya 5 bora Afrika. 5 4 4 4 4. Kama sio 4 ya 5. Afrika kuna nchi ngapi? 54. Si ndio? Lakini dabi ya ngapi? Ya 5 au ya 4. Si ndio bana? Tunataka tupate heshima gani hapa sasa? Alafu nyinyi mnakuja kuvunja tu dabi kama kuku fulani ambaye yani kama kuku yani utasema yani utasema labda hawa yani utasema labda hii familia yako. Huyu unampiga kofi, huyu unampiga fimbo, huyu unamfanya hivi, alafu mwisho wa siku baadaye mnakutana mezani wote mnakula. Unajua mshua. Mshua anatandika watoto wake, alafu baadaye kiwete anakuja mezani anakula. Iko kitu hakipo.
Inasemekana kwamba pointi 15 zitaondoka au pengine inasemekana kwamba Yanga
Hamna sheria ya kuchukua pointi 15 bro. Pointi 15 unachukuaje wakati huku hujajibu? Sawa, kwangu umechukua pointi 15. I don't care. Haya, na huku basi tuchukue pointi 15. Haya, tufanye wao hawakuleta timu, si ndio? Wakatoa sababu zao. Na sisi hatuleti timu, tuna sababu zetu. Sasa kwa nini mimi unikate ule hujamkata? Kwa hiyo maana yake sababu za msingi hapo au vielelezo kwamba tutakukata pointi 15. Sawa, kata, lakini ukisha kata turudi mezani. Tarehe 8 ilikuwaje? Na huku tukatane 15.
kasi wameamua, lakini
Kasi hawajaamua. Waandishi wengi sana wa Tanzania ni wa mchongo, alafu ueledi wao uelewa ni mbovu sana. Kasi hawajaamua na hawajatoa sheria yote. Kafu ile barua wamwambia Yanga kwamba nendeni kwanza TFF. Mkishamaliza hapo ndio muje kwetu. Tunatoa siku 21. Yale makaratasi ndugu yangu yapo zaidi ya 30 yameandikwa Kiingereza. Waandishi wa kibongobongo katika watu ambao wavivu wa kufikiria na kusoma, kukaa na karatasi ili kupata taarifa na content muhimu, waandishi wa Kitanzania. Hii inachana live, sio online wala wa media kubwa kubwa. Wanakaa kwenye media kubwa kubwa, ukitumiwa laki, Yanga mbovu, Yanga na makosa, kwa nini hivi na hivi. Hawajui kwamba kuna kitu kinachoendelea hapa.
nini kifanyike?
Nini kifanyike? Bodi ya ligi, si ndio bana? Umekaa kwa yani, hata kama usiwaombe radhi Yanga, sawa, omba radhi watu ambao wameacha shughuli zao, waombe radhi Azam. Haya, okay, bodi ya ligi imetoa tarehe ya mchezo tarehe 15 Juni, si ndio? Azam naye katoa barua kwamba hatuwezi kuhusika kwenye mpango wenu, si ndio bana, mpaka mtupe sababu za msingi kwa nini dabi iliahirishwa. Sasa Azam si ndio mwenye haki za matangazo? Kuna dabi tena?